E-News. Story nyingine inamhusu Bwana Misosi. Yes, Misosi nitoke vipi? Jamaa akampa nafasi akatoka, nao amekuwa akiwazingua mashabiki wake. Amekiri kupitia E-News na kusema kwamba amewaangusha mashabiki zake, na hii ni kutokana na kucheleweshwa kwa kolabo ambayo alikuwa anatakiwa kufanya na Nay wa Mitego. Anasema kwamba Bwana Misosi yeye sio msanii wa kuomba kolabo na wasanii wa Bongo Flava bana, kwa sababu watu ambao walichangia kufanya huu muziki kwa na kimataifa ni Bwana Misosi pia. Unakumbuka yale makolabo na Kida Red Sun, Misosi Red Sun kipindi kile, yeah, alikuwa na mchango mkubwa wewe kutokana na hiyo issue ambayo aliifanya. So kuchelewa kwa kazi ambazo zinatakiwa zitoke ni kwa sababu tu mtu kama Nay wa Mitego anamsumbua sana. Wewe Nay, wewe Nay vipi bwana, unamsumbua Bwana Misosi bwana? Hebu fanyeni kitu itoke ili michongo iende zaidi. So watu wasubiri kuhusiana na project ambazo zinafuata kutoka kwa Bwana Misosi, but anaomba radhi kwa mashabiki kwa kuwaangusha. This time ni kupitia E-News, Bwana Misosi.
Unadhani kwa nini wataalamu wa mambo wanaona kama unakuja hivyo unakataa?
Unajua sasa hivi muziki umebadilika, wamezoeshwa back to back, ngoma juu ya ngoma, na unakuta sisi sometimes tuna plan A, plan B, unaelewa ninavyoongea kwamba tupo kwenye music lakini pia tupo mtaani tunafanya mambo mengine. Kwa hiyo mwisho wa siku, all in all, watu inabidi wanielewe tu kwamba nawadondoshea pini. That's why paka umeniona hapa umenigumia babu. Hii ni surprise kubwa. Nadondosha pini mwezi huu. Na ni pini fulani surprise sana kwa mashabiki haswa wa soka.
Sawa, wakati tunasubiri hilo pini kutoka kwa mahususi kwa mashabiki wa soka. Mara mwisho ulisema utakuja na back to back baba.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, na ninavyoongea hapa uzuri nimekuja nyumbani hapa, au sio? Niko kwa Moja Moja Empire, au sio? Kwa producer Zest tuna mambo mengi ya kufanya, na naweza nikaongea tu hapa katikati kuna upepo kidogo ulipita. Nimewaangusha mashabiki wangu, ila nawaambia tena mambo ya kwanza kuongea nakuja wakati nipo. Mimi nipo, afya ya kwanza ndio mtaji. Mambo mengine majali waamini, nadondosha back to back soon. Ndio maana nasema nakuja na surprise ya mashabiki wa soka. Sasa usiniulize mimi ni Yanga au Simba. Ushanielewa? Ila bonge la pini la soka. Nyimbo nyingi zipo za watu wanaongelea, au sio bana, tamaduni yetu, soka letu. Lakini nimekuja mimi ni shabiki wa chama langu moja kubwa sana nchini na linafanya vizuri sana sasa hivi. Watu wategemee bonge la surprise kutoka kwa Bwana Misosi. Bonge la goma la kuhusu soka letu, au sio? Si unajua tena mpira na muziki damu moja, yaman.
Bwana Misosi anakuja na Nay wa Mitego, bonge moja la ngoma. Umeona vitu vingine kama hivyo, lakini pia tukamsikia Misosi akapita na Nay wa Mitego pia kwenye line zake. Hatari sana. Watu wanasema kwamba hakuna mahusiano mazuri kati yako wewe na Nay wa Mitego. Hili unalizungumzaje?
Bwana, muziki huu unajua ni familia moja, na Nay wa Mitego mimi ni mdogo wangu, au sio? Na kwenye muziki inawezekana hata kwenye umri pia. That's why ndio maana niita brother. Na kuitwa brother sio tu ni heshima. Inaweza kama mdogo mimi mkubwa nikamuita mdogo brother, brother mdogo akaniita mkubwa brother. Lakini kuna kazi inakuja, ila ingekuwa vizuri sana, hebu nenda kamtafute yule mtoto, muulize bwana, brother yako anauliza vipi? Maki sio tunalilia collab brother. Huu mziki tumeshofanyia mambo mengi sana. Mimi sio kwanza kwenda LT leo nimbembeleze mtu collab. Kweli hata mashabiki wataniona huyu bwana Misosi bwana. Zaidi ya miaka 10 na kitu tutakimbia 20 huko kwenye sanaa. Leo nianze kuomba collab. Wakati si mmoja tu nimeenda Uganda nikapiga na Chameleone. Si mmoja nimedondoka kwa guji la Danso Kenya Red Sun. Kama ulikuwa hujui, sisi ndio watu wa kwanza kufunua hii mipaka. Kuvuka boda kwenda kufanya. Leo sasa hivi tunaona wadogo zetu wanafanya mambo mengi, lakini sisi ndio waanzilishi, bila sisi wasingethubutu leo. Kwa hiyo nenda kamuone, mwambie bana brother, nimemuuliza una collab naye vipi? Alafu urudi kwangu.
Nasikia naye analinga sana, mtu wa kuvimba. Yaani anajisikia sikia hivi, anajua na star ameshamaliza.
Afu kwa nini tunamuongelea tu ni mdogo wangu, yani hata huko mwisho kwenye familia huko ya Bongo Flava ni mdogo wangu mbali sana. Ila mimi kiukweli nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu, wasanii wote unawajua, mnaita wako kwenye trend. Unawajua wewe na hata underground. Nashukuru Mungu, labda ni the way maisha ambayo mimi naishi, naheshimiana na wote na wote wananipa heshima kubwa tu. Kwa hiyo huko kuvimba si mimi nakusikia labda kwa wengine kama wewe unasema, lakini sijai kuona, kwa hiyo siwezi kushuhudia. Zitakuja ni surprise kama nilianza kuvuka boda na nukuu vizuri tena. EATV ndio msanii wa kwanza kuvuka boda kwenye Bongo Flava. Si unaelewa? Ila sasa sijajua sana anayekukimbiza msifie, lakini pia hata wewe unayekimbizwa pia unaweza ukiwa na juhudi zako utaingia chocho.
Ushanisoma baba? Ndio maana nakwambia kiepe yai saba kiazi hakionekani. Unatafuta ni kiazi yai lilivyojaa. Ndio bwana Misosi, nimepika chakula 2020 mimi nadondosha. Tunaanza goma la soka. Ndio maana nakwambia usiniulize mimi. Mnyama au bedui la Yanga. Wewe tulia uone dude.